Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kumtafuta mshindi wa tatu wa kombe la Ngao ya Jamii kwa mwaka 2024 2025 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba ambao waliondoshwa katika hatua ya nusu fainali dhidi ya masimu wakubwa ambao ni Yanga Sports Club kwa kuweza kufungwa bao 1-0, ambapo Simba wanakwenda kukutana na Coastal Union ya Tanga, ambapo ikumbukwe Coastal wao kwa upande mwingine walifungwa magoli 5-2 dhidi ya kikosi cha timu wa soka Azam. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba dhidi ya Azam ni mchezo ambao utakwenda kuamua nani ambaye atamaliza katika nafasi ya tatu michuano mikubwa ya Ngao ya Jamii kwa msimu wa mwaka 2024, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha klabu ya soka ya Simba sambamba na Wanamangushi Coastal Union na Tanga wamekutana mara 14. Katika mara 14 ambazo wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara 12, sare ikiwa ni michezo miwili. Coastal kiufupi hajawahi kumfunga klabu ya soka ya Simba zaidi ya kuambulia sare mbili. Sasa kuelekea katika mtanange huu tunaona mara ya mwisho vilabu hivi kukutana ni mchezo uliochezwa tarehe 9 mwezi wa 3 2024 Mkwakwani Tanga, ambapo Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1, kwa bao la Simba la kwanza likifungwa na Fred Michael Kouablan na bao la pili likifungwa na Willy Essomba Onana katika dakika za lala salama na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana kwa mara nyingine. Sasa tunakuacha na swali kuelekea katika mchezo huu. Kwa upande wako, je, unaiona nafasi ya Coastal Union inataka kwenda kuibuka na ushindi mbele ya Simba na kuweka historia kuifunga klabu ya soka ya Simba kwa mara ya kwanza, ama klabu ya Simba ndio itakwenda kuibuka na ushindi? Mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 9 alasiri siku ya Jumapili. Kwa hiyo mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana nani ambaye atakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huu kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kutokea mkoani Tanga. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu ambao watakwenda kukosekana dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa wao anaofahamika kwa jina la Ayoub Lakred, ambapo sote tunafahamu golikipa huyu kwa sasa anauguza majeraha. Kwa hiyo Simba watamkosa dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini kuna nyota watatu wa klabu ya soka ya Simba ambao wamefungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na usajili wao kuwa na dosari, yani vilabu vyao ambavyo walikuwa wakivitumikia viliweza kwenda kuweka pingamizi kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu wachezaji hao kutotumika ndani ya klabu ya soka ya Simba. Nyota wa kwanza ambaye Simba atamkosa kwa sababu ya vibali vyake kutokukamilika ni Valentino Mashaka, ambapo mshambuliaji huyu alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Geita Gold, lakini tunaona mpaka sasa kesi yake ipo kule katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, ambapo Geita Gold wameweza kushtaki kwamba mchezaji huyo hajaweza kusajiliwa kikanuni. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa mujibu wa Simba, ndio kwa upande mwingine wapo wanashughulikia sakata hilo. Lakini nyota mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji Yusufu Kagoma, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu uongozi wa klabu ya soka Yanga ndio ambao umeweza kupeleka shauri kwamba nyota huyu alishasajiliwa na Yanga, iweje aibukie Msimbazi. Kwa hiyo kwa sasa kesi yake nayo bado inasikilizwa. Lakini nyota mwingine ni Awesu Awesu, ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba kutokea KMC. Lakini habari za ndani kabisa ni kwamba KMC wameweka pingamizi kwamba nyota huyo licha ya kulipa milioni 50 ambazo zilikuwa zikitakiwa na klabu hiyo, lakini kulikuwa na kipengele kwamba kama Simba ama klabu yoyote itakayotaka kumsajili Awesu, hata kama itatoa milioni 50, lazima wakae mezani wafanye biashara kisha hiyo milioni 50 iweke. Kwa hiyo kwa sasa, kwa mujibu wa wanasheria wa KMC, wanataka walipwe milioni 200 ili mchezaji huyo aweze kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio nyota watatu wa klabu ya soka ya Simba ambao taarifa zao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kukosa vibali kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Nini maoni, mtazamo kwa wachezaji hawa kuweza kuwekewa mgomo kucheza Simba? Una nini cha kutuambia? Hebu nenda neno la comment ka comment, kwa sababu ni pigo kubwa. Ukiangalia mechi ambazo Simba kwa sasa wanacheza ni sehemu ya kujiandaa na mechi zao huko mbeleni. Sasa.
Inakuwaje wachezaji kama hao wanakosekana? Kwa hiyo inakuwa ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kushindwa kucheza mechi wakiwa na wale wachezaji wao ambao waliwasajili. Kwa hiyo comment ni maoni, mtazamo kwa hiki ambacho kinafanywa na vilabu vya Kitanzania kuizuia Simba kuwatumia wachezaji ambao wamewasajili.